Naam, mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni kama unavyoangalia zoezi la uchimbaji visima kama unavyoangalia nyuma yangu linaendelea. Hii ni juhudi za mbunge wa jimbo la Buchosa ndugu Eric Shigongo ambaye anapambana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Mimi naitwa Idi Mumba, hapa ninaye mkazi katika kijiji ambalo eneo unachimba maji. Naweza kuzungumza naye tuweze kumsikia yeye anazungumziaje ujio wa kisima hiki katika eneo hili. Brother, habari yako?
Naitwa William Masoko, mkazi wa Chema. Ninashukuru kwa sababu tumepata huu mradi wa maji ambayo itatusaidia karibu kaya kwenye 1,000 hivi. Kwa hiyo tunashukuru mradi huu umekuwa msaada wa kutosha. Tumekuwa na adha ya maji kiasi kikubwa sana, lakini kwa leo tunashukuru kwa sababu maji ndiyo uhai, na kwa kuwa maji ndiyo uhai, kila kiumbe chochote kilichoko hai kinategemea maji. Mbunge ninamshukuru sana kwa sababu ameonyesha changamoto kubwa sana kwamba ni mwajibikaji. Ametuangalia sisi wananchi wa eneo hili hapa. Kwa hiyo ninamshukuru sana mbunge, na ndiye ameanza awamu yake miaka 5. Kwa hiyo tunamtakia mafanikio mema na maendeleo mema, tunajua kwamba atatusaidia.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hapa ninaye mama ambaye ni mkazi wa eneo hili. Tuweze kuzungumza naye adha gani walizokuwa wanazipata. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bola Tumaini. Tuna changamoto ya maji, unakuwa na shida kupata maji kisima vya mbali huko. Sasa hivi tunamshukuru mbunge wetu kutuletea maji ya karibu. Maana tulikuwa tuna shida ya maji, tunaamka hata saa 10 za usiku kwenda kisimani. Sasa hivi tunamshukuru sana kuletea maji ya karibu. Ndoo zetu zitakuwa na imara kabisa na zitadumu, maana tutakuwa tunachotea maji karibu. Mheshimiwa mbunge kwa ujumla nampa tu pongezi, aendelee kuwa na moyo wa kutujali mno kwa upande wa maji na mengineyo.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunaongea na wakazi wa eneo hili ambao kisima cha maji kinachimbwa kwa ajili ya kupunguza adha ya maji ambao wanaipata wananchi hawa kwa kusaidiwa na mbunge wao wa jimbo hili la Buchosa Eric Shigongo. Brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Safi, unajina unaitwa nani?
Naitwa Rugwisha Julius, mkazi wa hapa hapa Chema.
Ndio. Uchimbaji wa kisima hiki cha maji katika eneo hili la Chema kutawasaidia nini wakazi wa hapa?
Kitatusaidia kwa sababu sisi tuna kazi sana wa maji, kwa sababu maji yako mbali sana. Kwa hiyo kwa kisima kama hiki tunampongeza sana mheshimiwa mbunge kwa kutuletea hii huduma kama hapa. Maji yalikuwa yanasumbuka sana kwa sababu walikuwa wanafuata sehemu za, kuna sehemu moja inaitwa karibu na Chema kule. Hasa maji yalikuwa yanasumbuka mara kama kipindi cha kiangazi walikuwa wanaenda muda wa saa 11 kusubiria maji. Lakini kwa hali kama ya sasa hivi najua wananchi watapongeza sana swala kama hili.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Nzera.
Anastasia, zoezi hili la uchimbaji wa kisima katika eneo hili litawasaidia ninyi kama wakina mama?
Sisi yatatusaidia. Tulikuwa tunahangaika sana maji kina mama. Nampongeza mbunge wetu, ametuletea maji karibu, tutakuwa tuhangaike kina mama na watoto pia watakuwa wahangaiki. Tunampongeza sana.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Rugoe.
Miriam Migoe. Mlikuwa mnakabiliwa na changamoto gani ya ukosefu wa maji katika eneo hili?
Tulikuwa tunakabiliwa na changamoto ya maji. Tunapoenda kisimani, pengine unakutana na mlinzi wa kisima kile, tuchangie shilingi 300. Sasa pengine unajikuta maisha yetu ya kupata 300 ni hafifu. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu kisima kimetusogelea karibu. Na pia tunamshukuru maamuzi yaliyotolewa kama ni Wizara ya Maji. Tunatoa pongezi kwa jinsi walivyotuangalia wananchi, tunahangaika kuhusu maji, maana tulikuwa na umbali na maji. Sasa hivi tunashukuru maana kisima kimetukaribia karibu, tutachota maji kwa raha bila buguza. Mbunge wetu ameona ukweli kijiji chake kina uhaba na maji, maana maji yako mbali sana na kijiji.
Mlikuwa mnapata matatizo gani wakati mnafuata maji umbali mrefu?
Yaani tunatukana na wanaume, mara mnaenda mnakawia yako. Kuna kipindi fulani maji yalikuwa magumu sana, imepita kama miaka miwili, tulikuwa tunaamka saa 9 za usiku tunafuata maji. Maana kule kuamka saa 11 za usiku napo ilikuwa inaleta shida kwa wanaume. Mara nyingi wengi walikuwa wanasema kwamba labda wanawake wanaenda kwa wanaume, wakati wewe mwanamke hilo jambo alimo kichwani.
Kwa hiyo ni mmoja wapo tu wa kushukuru kwa kweli kisima kuja, maana ndoa nyingi zilivunjika kwa wanaume wasiokuwa na uelewa kwamba maji ni ya muhimu. Tunashukuru sana sisi kupata mbunge katika kijiji hiki. Kwanza ni kitu ambacho tulikuwa tutegemei. Lakini mbunge kwa sababu ya kukaa katika kijiji hiki na kuona kijiji chake uhaba ulionao, ametuanzia maji, na maji kweli ni ya muhimu, na tunamshukuru mbunge wetu kwa kuliona hilo kwa wananchi.
Shukrani sana.
Asante.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.